Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ugonjwa wa moyo kwa watoto uko kwa asilimia kubwa tofauti na ambavyo tulikuwa tukidhani zamani. Kwa tafiti zinasema kwamba katika kila watoto 100 ambao wanazaliwa hai, mtoto mmoja anazaliwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo tukiangalia kwa mfano, watafiti wanatuambia hapa Dar es Salaam kwa siku wanazaliwa watoto 200 mpaka 300. Kwa ina maana kwa siku kwa hapa Dar es Salaam tu wanazaliwa takriban watoto watatu ambao wana matatizo ya moyo. Kwa hiyo ukiliangalia kwa upande huo, tatizo la moyo la kuzaliwa kwa watoto ni kubwa. Sasa swali linakuja kwamba nini kinachosababisha tatizo la moyo la kuzaliwa kwa watoto liwe kubwa? Tunachokidhani ni kwamba si kwamba hapo zamani kulikuwa na matatizo ya moyo na sasa hivi yameongezeka, lakini ni uwezo wetu wa kuweza kuyagundua umekuwa mkubwa. Kwa sasa hivi ni rahisi kwetu kumgundua mtoto ambaye amezaliwa na tatizo la moyo. Matatizo ya moyo yanasababishwa na nini? Kwa asilimia karibu 90 wataalamu wanasema kwamba haiwezekani kujua ni kwa nini mtoto fulani amezaliwa na tatizo la moyo. Ni kwa asilimia 10 tu ndio unaweza ukajua kwamba ni kwa nini mtoto amezaliwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo inasemekana kwamba ni hitilafu zinazojitokeza wakati mtoto akiwa tumboni, kwa sababu ile process ya kumtengeneza mtu ni process ambayo ni complex, tunasema kwa lugha ya kitaalamu, mpaka mtu atokee kama mtu viungo vyake vyote vimekaa sehemu moja. Kwa hiyo unaweza kukatokea, yanaweza katokea kwa ule uumbaji wa watoto unapotokea wakati ukiwa tumboni ni moja ya uumbaji ambao tunasema uko very complex, kuhakikisha kwamba kila kiungo kimetengenezwa kwa wakati. Kwa kuna makosa ambao wakati mwingine yanatokea wakati mtoto akiwa tumboni. Sasa makosa hayo kwa mfano yakitokea tuseme labda kwenye mkono au mguu, ndo anazaliwa mtoto ambaye labda hana mguu, anazaliwa mtoto labda hana sikio au jicho lina hitilafu. Kwa makosa hayo yakitokea kwenye moyo, ndipo anazaliwa mtoto ambaye ana hitilafu kwenye moyo. Aidha inaweza ikawa ni hitilafu kwamba amezaliwa na tundu au mishipa imepishana au vyumba vya moyo vimekaa sivyo kwa sababu ya hitilafu zilizotokea zikiwa akiwa tumboni. Sasa nini kinachosababisha hitilafu? Kama nilivyosema, kwa asilimia 90 huwa tunakuwa hatujui ni kwa nini mtoto fulani amezaliwa na hitilafu ya moyo. Lakini kwa asilimia 10 kuna sababu ambazo zinaweza zikasababisha au zikaongeza uwezekano wa mtoto kuzaliwa na hitilafu hiyo ya kwenye moyo. Una tatizo kwenye mlango wa moyo, lakini hamna kitu unaweza kufanyia kwa sababu amekuja na miezi 9 na alipaswa kufanyia operation kabla hajafika miezi 4. Kwa hiyo nadhani ndio changamoto yetu kubwa sana, kwamba tunawapata watoto wenye matatizo ya moyo wakiwa wameshachelewa kiasi kwamba hatuwezi kuwasaidia. Kwa kikubwa ambacho labda tungeweza kuwashauri wazazi ni kuzingatia zile dalili za magonjwa ya moyo kama tulivyozisema. Ukimwona mtoto yote ana dalili ambayo inaashiria kwamba ana tatizo la moyo, basi mkimbize kwenye kituo cha afya ili aweze kupata matibabu mapema. Lakini cha pili ambacho ilitupasa tuanze kukianza kwenye taasisi yetu ambacho wengine wanakifanya nchi nyingine ni kuwachunguza wamama wajawazito, kufanya kile kipimo cha fetal echocardiography kwa wamama ambao ni wajawazito. Kwa hiyo tuna encourage sana wamama ambao wana uwezekano mkubwa wa kuzaa watoto wenye matatizo ya moyo wafanyiwe kile kipimo ili tuweze kuwagundua wangali wakiwa tumboni, ili wakishazaliwa tu, kwa wale ambao wanataka kufanya operation mapema, basi waweze kupata yale matibabu yao kwa wakati mwafaka. Na mtu mkubwa anaweza kugundua kama mama anahitaji kufanyiwa fetal echocardiography ama la, ni kwenye kliniki zetu zile za wamama wajawazito, kwa sababu wengi wanafanyiwa ultrasound. Wakishafanyiwa ultrasound, tuna encourage tu wamuulize mtu aliyemfanyia ultrasound, unaonaje kuhusu moyo wangu, kwa sababu wanaangaliaga pia na moyo. Wakiona kuna tatizo lolote, basi wanaweza wakaleta wewe kwetu ili tuweze kufanya kipimo cha fetal echo ili tuweze kugundua kama mtoto ana tatizo la moyo ama la. Watu wengine ambao tunawashauri wafanyiwe kipimo cha fetal echocardiography ni wamama ambao wana matatizo kama kisukari, wamama wenye matatizo ya pressure muda mrefu, wamama wote ambao wanatumia dawa za muda mrefu, aidha dawa za kisukari, dawa za kifafa, dawa za pressure. Mama yote ambaye yuko kwenye dawa ya muda mrefu, kwa sababu ukiwa kwenye dawa ya muda mrefu kuna uwezekano mkubwa kuzaa mtoto mwenye tatizo la moyo. Hao tunashauri wafanye kipimo cha fetal echocardiography. Akibeba mimba tu ni vizuri akafanyiwa kipimo ili tugundue mtoto aliyembeba yuko salama ama la. Wamama wengine ni wamama ambao wameshawahi kuzaa watoto wenye matatizo ya moyo au kwenye familia yao watu wa karibu wamezaa watu wenye matatizo ya moyo, kwa sababu tunasema haya yanaendana pia na matatizo ya kurithi. Kwa kama kuna mtu yote karibu mwenye familia ambaye alishakuwa na mtoto mwenye matatizo ya moyo, basi mtu mwingine akibeba mimba kwenye hiyo familia ni vizuri akaja tukamfanyia kipimo cha fetal Kujiridhisha kwamba mimba aliyoibeba ni salama, haina mtoto mwenye tatizo la moyo. Mazingira ya wakati wa ujauzito. Kwa ni nyingi ambazo zinahusu afya ya mama wakati amebeba mtoto. Kwa moja tunasema kwa mfano, mama ambao ametumia dawa ya aina fulani ambayo hairuhusiwi kutumia wakati wa ujauzito, kuna uwezekano mkubwa wa kuzaa mtoto ambaye ana matatizo ya moyo. Ndivyo inavyoshauriwa kwamba mama yote ambaye ni mjamzito haruhusiwi kutumia dawa bila ushauri wa daktari. Sababu kuna dawa ambazo unaweza ukazitumia kama hazijashauriwa na daktari ikasababisha kuzaa mtoto mwenye matatizo, na mojawapo ni tatizo la moyo. Kwa dawa ambazo mama anazitumia akiwa mjamzito. Nyingine ni magonjwa. Kama mama ana magonjwa ya aina fulani, kwa mfano ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa presha au ugonjwa wowote wa muda mrefu kama wa kifafa. Wamama wa namna hii wengi wameonekana kwamba wanazaa watoto ambao wana matatizo, na moja ni tatizo la moyo. Kwa hiyo mama yoyote ambaye tunashauri kwamba mama yoyote kabla hajabeba ujauzito, kama anajiandaa kubeba ujauzito, ili kuwa salama zaidi ni kwenda kuhakikisha na kupima afya yake, kuhakikisha kwamba magonjwa mbalimbali yamechunguzwa. Kama na ugonjwa wa kisukari, basi wanawekwa kwenye dawa ambazo ni sahihi kuzuia asije akazaa mtoto ambaye ana matatizo ya moyo. Uvutaji wa sigara wakati wa mimba pia umehusishwa na kuzaa watoto ambao wana matatizo ya moyo. Kwa hiyo na tukumbuke kwamba kuvuta sigara sio lazima mwanamke avute mwenyewe sigara. Kama mume wake pia anavuta sigara, ina maana huyo mwanamke pia indirectly anavuta sigara. Kwa hiyo pia tunawahamasisha wababa au ndugu walioko karibu kwa mama ambaye ni mjamzito, si vizuri akiwa kwenye moshi kama wa sigara, kwa sababu inaweza ikadhuru mtoto ambaye aliko tumboni na kusababisha kuzaa watoto ambao ni matatizo ya moyo. Tatizo lingine ni lishe ya mama. Kuna baadhi ya madini kama folic acid ambayo mama akiyakosa akiwa mjamzito yanaweza pia kupelekea huyu mama akazaa mtoto mwenye matatizo ya moyo. Kwa pia ndio tunashauri kwamba mama wote ambao ni wajawazito ni vizuri kwenda kuangalia afya zao na kula vile virutubisho ambavyo vimeshauriwa wakati wa ujauzito. Unajua kwamba folic acid huwa inapewa kwa mama wajawazito na wanapaswa kunywa kabla hajabeba mimba na kipindi kile cha miezi 3 wakati amebeba ujauzito. Yote haya ni kuzuia mambo mbalimbali ikiwemo kuzaa watoto wenye matatizo ya moyo. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tunadhani vinaweza vikasababisha mtoto kuzaliwa na matatizo ya moyo ni vitu vinavyohusiana na kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo tunahakika kwamba kama mtu kabla hajabeba ujauzito anapaswa kujiandaa ili kuhakikisha kwamba anazaa mtoto ambaye hana matatizo ya moyo. Hii kidogo ni tofauti na tamaduni zetu. Wenzetu tukiona kule Ulaya tulikotembelea, wengi unakuta mwanamke kabla hajabeba ujauzito wanajiandaa, yeye na mume wake wanasema tunategemea kubeba ujauzito. Kwa miezi 6 ile kabla hawajaamua kubeba ujauzito huwa wanajiandaa, wanaenda kucheki afya zao, wanapima damu, wanabadilisha vyakula vilivyokuwa wanakunywa. Kama alikuwa anavuta sigara, mwanamke utakuta anaacha sigara, anakuambia kwa sababu nataka kubeba mimba. Kama alikuwa anakunywa pombe anaacha kunywa pombe. Kwa kipindi cha miezi 6 anauandaa mji wa mimba.